Muratha, you cannot talk when I'm talking because on Sunday I will announce you in Kameme.
Nĩnjĩtĩirwo na ũgitĩ tondũ wa rĩrĩ, no ndĩraikara kũu.
Na ndakwanĩrĩra nĩ gwathũka. Tiga kũmũnegenia nĩ ndĩraria.
Ndakwenda thitima yũre gwakwa.
Ko nĩ thitima mũraba? Okay, then that's okay. Then that's okay then. Gũthũkĩria rĩtwa ndagĩka ĩmwe tu Kameme. It's an honor standing in front of us. His Grace, my friend and mommy, Bishop Wanderi, thank you so much. It's an honor seeing you. I didn't know the Mutaratara also because I was brought up from Mutaratara place, so I also do the Mutaratara. And of course you know that. No, tondũ nĩ ndetwo nĩ atongoria aitũ, we cannot assume they are leaders and honored by God. It is an honor that I stand and say a word. So it's an honor. Ngai amũrathime mũno. Tash, my friends, thank you so much. Mheshimiwa, thank you. I think I didn't know you the other way. Ona gũtuĩka mamu wanyu twahoyaga nake nagetha ũtuĩke mũndũ mwega. So I'm looking at you. Mwana wa mũmbi agĩrĩte nĩ mahoya makwa na mamu wao matũkũrutĩire wĩra ũngĩrĩ kwa ngoma no Ngai etha. So such a big honor. So the way we have seen you start with Tash, we are just happy. So our leaders, all of us led by minority leader, thank you. Majority leader. Nĩ ũrathekia tũtingĩtĩkĩra gũkũira mũthuri ũyũ ũrathekia ũkamwĩraga Ngũnjiri nĩ mũthuri ũyũ. So majority leader, so Ngũnjiri ti baba. Anyway, that one in the media we call it break, eh? Ni ka break kanini. So thank you so much, my friend. Mheshimiwa Alice, thank you so much. Thank you kuona matongoria othe. Madam mkubwa wetu, thank you. Waheshimiwa wote, mheshimiwa ũrĩa twĩ gwake. This is Kiambu. Thank you so much. Thank you so much. I was talking to your uncle, anjetereire macakaya Gatũndũ, na we wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo Gatũndũ, and now you are here. Yeah, but I couldn't go. So to all of us, cause ndiramwona wega arĩa othe tũkĩte mũthenya wa ũmũthĩ, I was given the mandate, our musicians, as I honor all of us. Thank you so much. It's good to see Mheshimiwa Kimani morning, because morning Bishop twĩragwo atĩ thiage akĩonoragio. It is not something that just said within a day or a month. You keep mourning, mourning, nĩ ta kĩeha kĩrathiĩ gĩkĩonoragio ũguo. But thank you so much because you are making them now see and know atĩ ti itherũ nĩ kũrĩ Ngai ũhonanagia. Kama vile amesema, I am Evangelist Lucy Wangũnjiri, but I'm the Bishop of Prayers Beyond Boundaries Ministries and the General Overseer. Ũhoro wa kũhũthio nĩ kũrĩa njikaraga oro ũguo chini ya maji nĩgetha ngahotaga kũmũcuguta kũmũtwarithia ũguo. So thank you so much. I am born again. I am afraid of this family. I'm afraid of this guy. I'm a mother to Betty. I'm a mother to Betty in many other ways and Shiro in many other areas.
Tondũ anjĩra waru rĩ, waru iria ngagũra icio nĩ cia
I'm here on behalf of Prayers Beyond Boundaries Ministries and on behalf of my husband,
Nĩguo anjĩrire ndikagũre makambĩnji maingĩ ngũre mboco mũndũ ekaigua mboco na kambĩnji. After hau rĩu nake kũnjĩra atĩ ngũre ndengũ. Rĩu ici ti
who is also afraid of Betty.
kũu. Anjĩra ndikamenya.
Na nĩ mũno, but no husband is afraid of Betty. So so it's a not having all of the I allow me to say, because I didn't to say that every believer is present. That's the best. Kũrigĩrĩria kwa mũndũ wothe wĩtĩkĩtie njĩtũrĩ kitambo I used to think niĩ hunjagia Kawanjikũ nĩ wakwa ngoma. No, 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 no. Anyone who believes in Jesus Christ and confesses Jesus, our destiny is the presence of God. So ladies and gentlemen, strong and courageous, ona tukiumagaria Betty, let us be strong and courageous. Our destiny is in the presence of God. Amen. Amen. Now it's a time to bring the man of God, our bishop who has actually suffered so much. Nĩ gũtũteithia, gũtũhonia, gũtũnyitĩrĩra, because he has been suffering, doing a lot. So you may not understand
Tondũ ekũnjĩraga kĩrĩa maheagwo kĩ?
what is going on in you. We may not understand the entire family ya CFF. We may not understand. No nĩ kũrĩ Ngai ũmanagĩrĩria. May the Lord encourage you. May the Lord come to you. I request us in all humility, ladies and gentlemen, we start and honor the servant of God. And as we start, we just say one answer. Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe.
Katika safari
Tap tap guys, tap tap guys.
pamoja pamoja nawe, pamoja pamoja na wewe katika
Safari yangu tatembea
pamoja pamoja
na wewe, pamoja na wewe
pamoja Jehova.
katika safari yangu tatembea na
Wacheni tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tumesimama katika boma hii ya mmoja wetu Tash na watoto kwa sababu ya huzuni na maombolezo ya mke wake. Tunaomba Mungu wa Israeli,
Mtu mmoja anitumie bundles kwa hiyo namba, anibaie bundles za so.
hatuna maneno, hatujui ya kusema, bali tunaomba that your Holy Spirit, who is our comforter, will comfort the entire family.
Very good.
We pray, dear Lord Almighty Jehovah Father, even as we listen to your word, open our eyes, open our hearts.
Very good in Jesus' name.
In the name of the mighty Jesus Christ we pray. Amen. Tunaweza kuketi. Waheshimiwa wetu wote, Mungu aweze kuwabariki. Waheshimiwa wetu wote tukiongozwa na majority Sorry. Okay. Mungu aweze kuwabariki kwa njia kubwa kwa sababu ya kuja kuomboleza pamoja na Gitau na familia mzima. I think tumekutana several times now na mheshimiwa wetu na umefanya kazi nzuri. Mheshimiwa amefanya kazi nzuri sana kwa sababu almost on a daily basis wamekuwa pamoja na Gitau. Nafikiria hata wakati alikuwa nyumbani nilimuona mheshimiwa amekuja na familia yake, Mheshimiwa Betty, kukaa tu na wao, na kwa hivyo Mungu aweze kuwabariki sana. Yangu ni machache sana na sitawaweka kwa sababu niliulizwa tu na viongozi hapa leo nikuje niongee maneno machache, alafu pia ile maombolezo iko pale Bruce Bridge niende pia niongee maneno machache na niwafungie mahali pale. Bwana apewe sifa, kwa sababu throughout hatujaweza tukiwa na mke wangu Reverend kuhudhuria maombolezi ile yoyote ile, na kwa hivyo tukaonelea ni vyema kukuja siku hii ya leo.
Mimi
Tumekuwa katika hizo harakati na haijakuwa jambo rahisi, imekuwa ni jambo mzito.
ikiwa sawa, sitatumia kesho,
Gitau anajua kile tunachokisema.
tatumia kesho.
Tumekuwa na Reverend hata saa hii nimetoka pale Ndumberi Stadium, mahali ambapo tutatumia ibada yetu mahali pale.
Bora kesho usitumie ingine.
Kazi kubwa inaendelea mahali pale. Hata kama mimi ni askofu, napenda sana kuona ile mipango ambayo inaendelea. Kwa hivyo nimekuwa mahali pale na kazi inaendelea vizuri. I think now for several years tumeendelea na Betty Bayo kutoka wakati walikuja na bwana yake, wakanieleza ya kwamba kutoka leo hii tutakuwa tunashiriki hapa. Walikuja wote wawili kwa ofisi, akaniambia nimekuja na nimekuja na mke wangu, na kutoka leo hii hata kama niko nje ya taifa, mke wangu, watoto watakuwa wanasoma hapa. And nimemuona Betty mahali pale kanisani almost throughout. Ni vile tu wakati mwingine Betty, maana ni wa watu wote na ako na kipawa cha watu wote, hawezi akakaa every Sunday hapo, Kwa hivyo utakuta anahudumu kwa kanisa ingine, anahudumu kwa taifa ingine, na kwa hivyo hatukutarajia kumuona pale. Shiro wa GP ni mmoja wetu, hatutarajii kumuona every Sunday ameketi hapo, kwa sababu ako na huduma ama ministry ndani yake. Lazima aende, akorwo kwa Wangũnjiri, akorwo kwa Alice Thika, akorwo kuria kũngĩ, agĩteithĩrĩria huduma yake. Bwana apewe sifa. Na kwa hivyo Betty, nimejaliwa na Mungu kufanya meetings ambazo huwa tunaziita His Grace Prayer Mission or prayer meetings in our nation, na tumeweza kutembea na Betty karibu meetings zote.
Sasa kama niongezee.
Wale mlikuweko katika ibada mahali pale memorial service, there is that short documentary of about 15 minutes ambao iliwekwa mahali pale, na tukamuona Karuri Stadium ambayo Kawanjiku alikuwa MP mheshimiwa Betty Bayo alikuwa mahali pale. Nilibeba yeye tukaenda na yeye kule Kirinyaga, Thiba Stadium tulikuwa na yeye. Tulikuwa na yeye, is it Nyahururu Stadium? Tulikuwa na yeye mahali pale. Githunguri Stadium, almost in every Thika Technical Institute grounds, almost in every meeting ambao tumeenda. Tuna hiyo huduma ambayo ni ya tunatumia tenti kubwa, ndio ile tenti niliuliza wale wote wanafanya kazi ya komiti wanisaidie tu kuifacilitate kwa sababu si kazi kidogo. Nikasema ya kwamba ndio tutatumia o tenti ĩyo arahũthagĩra rĩ, o kĩgongona kĩu arahũthagĩra rĩ, o instrument icio arahũthagĩra rĩ, nocio ikahũthĩka mũthenya wake, na mũthenya wake ni Thursday. Bwana apewe sifa. Na kwa hivyo niko hapa nikiwa nimesimamia jamii hii. Mimi si mgeni kwao. Mimi sikai bali, nakaa hapa, naishi hapa tu, the other side of the road, hapa tu. Betty na vijana na Sky na kijana wake, kuna wakati wanatutembelea, wanakaa na Reverend hapo almost the whole day mahali pale. Kwa hivyo sio wageni. Hata wakati Betty ameenda kuhudumu mahala pengine, nilikuwa naona watoto wanadropiwa kanisani na matire mauma kanitha ciana icio citokite kugeithia. Kwanza Dani ndangiuma kanitha atokite harĩ Reverend Dan kana nyina wa Morris, either kuria kiuria kana kuria ka kwĩ matunda. Rĩu icio nĩcio ciũria iria akoragwo nacio. Na akĩrehe sadaka to gwitũ sadaka ciũkaga irehetwo harĩa mbere. Dani nĩ amĩkaga sure nĩ ndamuona, nĩ arĩ kaũndũ kau atĩ no nginya Bwana apewe sifa. Na kwa hivyo familia hii Gitau, tunaomba ya kwamba Mungu akaweze that the Lord will preserve your heart and comfort your life, kwa sababu najua ni wakati mzito huu sana, na nĩngwenda kũmwĩra gĩkuũ nĩ gĩkoragwo gĩ kĩhithĩku na njĩra nene mũno,
Tap tap guys, tap tap guys, number
Nafikiria sana mtu wangu.
to me gift.
tondũ Betty rĩrĩa arakomete haha thibitarĩ Thĩndĩgua, ndarĩ kanitha-inĩ wabici, Shiro wa GP akĩhũrĩra
Umeleta?
rudishwa hospitali na sikumuona tena, kwa sababu that I think it was on Thursday, then Friday
Oya. Pole pole my dear. Mimi nasema
ile tulikuwa na mazishi
lakini sijachanganya. Nikiwa tena ati nijaze niweke hapa ndani. Mimi nafikiria ati nini ishaweka.
kule kunaitwa Kibishoi, kuria Kibishoi, na rimwe makanitha manene nĩ tũkwĩrwo nĩ Wangũnjiri nĩ makoragwo na challenge nene mũno mheshimiwa, tondũ wahota gũkora wĩna ashirika aingĩ mũno mena thĩna, andũ nĩ mamendete makanitha manene, no wahota gũkora nĩ watuĩka overwhelmed nĩ maũndũ.
Ati ishawekwa.
Kwa hivyo niliambiwa ya kwamba Amerudishwa Friday AAR, na sisi niko kwa mazishi. Nikaambia Shiro Saturday niko hapo. Shiro akaniambia Saturday hakubaliwi kuonwa. Jioni nikaambiwa ya kwamba ametolewa, ako Kenyatta. And now that was the end. Gĩkuũ nĩ gĩkoragwo gĩ kĩhithĩku. Bwana apewe sifa. Nĩ gĩkoragwo gĩ kĩhithĩku mũno. And at this time no nyende kwaria handũ ha kũhunjia njĩtĩkĩria njarie, tondũ nĩ tũhunjĩtie mũno wa mũra mheshimiwa, no nyende kwaria. Njuge rĩrĩa gĩkuũ gĩoka kwĩ maũndũ maingĩ mũno mathiaga na mbere, na more especially gĩkuũ kĩa mũndũ ũramenyekanĩte, tondũ ta rĩu mũndũ ũtamenyekanĩte ithuĩ na mathiko tũtikoragwo na thĩna gũthikana. Ona tũtigiagwo. Mũndũ ũtamenyekanĩte mũno ta rĩu ũcio ndĩrathiĩkaga Friday, ona ndiagirwo nĩ mũndũ, ona ndioririo kĩũria nĩ mũndũ. Niĩ no gũthiĩ kuona haha nĩho ngathikana ĩ na haha ĩ na haha, ona gũtirĩ story ũkũigua, nĩ gĩcagi gĩothe kumĩra, oh bishop nĩ woka, karibu. Lakini ukijulikana, tondu andũ nĩ twendete igweta, wamenyekana hanini, Bwana apewe sifa, jambo yako yoyote mpaka mazishi lazima utasikia hapa na pale. Kile ambacho ningetaka kusema kwa kila mmoja wetu, more especially sisi ambao tunahusiana na jamii, marafiki, ya kwamba it is good to be very sensitive maneno tunayoiongea. Why? Because there is a soul that is hurting. Si ndio? Kuna mtoto Dani, kuna Sky. Kuna when was that left? Alikuja kwangu saa hata sikuwa nimeamka saa asubuhi, kabla ya saa 1 usiku, saa 1 asubuhi ananiambia, "I want to talk with you spiritual matters," asubuhi. Nikamuuliza, mli hamkuongea na daddy? Ananiambia, No, these are spiritual matters." Sasa na ananiambia ya kwamba, and I don't want anybody else, I want you and you alone. Hey, hata Reverend sitaita yaya because this is
Ni saa ngapi hapo sasa?
Kuna mfalme alizikwa mazishi ya punda.
Sawa.
Na mazishi ya punda ni kusema nini? Akizikwa hakukuwa presence ya Mungu. Hata alizikwa nje ya Jerusalem. Jerusalem ni katika ule uwepo wa Mungu. Hiyo ni mazishi ya punda. Inafanyika kwa nini? Kwa sababu kila mtu akiongea anaongea bila kujali ya kwamba kuna mtu ambaye hatutamuona tena. Ana hajali ya kwamba kuna watu wa familia, kuna wale wamezaliwa na huyu mtu, kuna wale wameitanishwa, na kwa hivyo tunazika mtu kukiwa hakuna presence ya Mungu. Na nikasema in Kenya 70% of the burial ceremonies ambao mimi hutazama zingine kwa television ni za punda, ni za punda. Watu wananyang'anyana mpaka hii microphone because everybody want to say something. Hakuna mtu hataki kusema, na kile anasema sio kujenga familia. If there is something ambayo tunaweza tukaongea juu yake leo, it is something that will add value kwa huyu kijana.
Follow me, guys. Follow me, guys.
It is something ambayo itajenga familia mzima because nilisema mheshimiwa wetu majority leader, nilisema hakuna ambaye yuko, even Tash is not the center of interest right now, even Dani na Sky, hata wale ambao mmezaliwa, hata mimi ambao nitatumiwa na Bwana kufanya mazishi tukiwa na Wangojiri na bishops wale wengine. It is not even the father of the children Kanyari.
Tap tap guys, tap tap guys.
Center ya interest